Wachezaji zaidi. Tukikumbuka katika ile mechi Mbeya City walikuwa na upungufu ya mchezaji mmoja badala ya kupewa red card. Kwa hiyo walikuwa badala ya kuwa na wachezaji 11 wakawa na wachezaji 10. Kwa hiyo malalamiko ya Young Africans yaliegemea hapo kwamba badala ya kubaki na wachezaji 10 wakawa wamebaki wachezaji 11. Kwa hiyo kamati imepitia kwa makini malalamiko ya Young Africans, imepitia kanuni za kwetu zinazotawala ligi, lakini imepitia vile na kanuni nyingine za FIFA na CAF kuangalia swala hilo jinsi lilivyo. Kusema kweli ilikuwa ni changamoto. Kamati ikakuta kwamba kanuni zetu zina upungufu kwenye eneo hilo, kwa hiyo ikabidi kuangalia kanuni nyingine. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba kamati imekataa malalamiko ya Young Africans ya kupewa pointi 3 na mabao 3, kwa sababu hakuna kanuni yoyote ambayo inawapa fursa hiyo ya kupata hizo pointi 3 na mabao 3 katika mazingira ya mechi ile yaliyokuwa yametokea, kwa maana ya extra player. Na kamati ilibaini kwamba katika mazingira ambayo kunakuwa kuna mchezaji amezidi, pale linapofungwa bao na mchezaji aliyezidi akiwa ndani, maana yake ni kwamba refari analikataa lile bao. Lakini kamati ilipopitia malalamiko ya Young Africans na mechi ile, ikabaini cha kwanza ni kwamba wakati Mbeya City wanasawazisha bao, huyo extra player hakuwepo uwanjani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile refari asingeweza kulikataa lile bao. Kwa hiyo matokeo ya mchezo yanabaki kama yalivyo.